Mama, I'm sorry, mama. I'm sorry, mama. Pumzika salama, mama. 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 I'm sorry, mama. Bado nakupenda licha ya yote uliyofanya mama yangu. Nilikuwa sikuhudumii mama. Nilikuwa sikujali. Lakini kiukweli kwenye moyo wangu nilikuwa naumia mama. Mama, mimi nakupenda mama yangu. Umetangulia mama. Nisamehe mwanao mama. Ni maisha mazuri ndio yamesababisha yote haya mama.
Ulikuwa na maana gani ya wewe kunidanganya? Unajua nimepoteza pesa kiasi gani kukodi ile ndege? Eh? Naenda kwa mama yangu, najirizariza, wanakijiji wananitazama. Kumbe mama yangu hajafa, zilikuwa ni drama. Kwa nini uniongopee?
Kama wewe ulivyotaka kwenda Ulaya kwa ajili ya kutetea uhai wako, na mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya kutetea uhai wangu.
Kivipi yani?
Kwa sababu safari yako ya kwenda Ulaya ingeniweka katika wakati mbaya sana katika chama.
Mbona sina kuelewa unamaanisha nini wewe?
Airisha safari yako, utanielewa tu. Na kama utafosi kwenda Ulaya, sitakupa maelekezo yote kipindi utakachofika huko.
Kiulizo. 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 Kiulizo.
Dokta, samahani. Vipi hali ya mgonjwa wetu?
Mgonjwa kwa sasa hali yake ni nzuri, lakini anatakiwa kuwepo hapa kwa siku kadhaa ili aweze kupata uangalizi zaidi wa madaktari. Sumu aliyokunywa mgonjwa ni kali sana, hivyo anahitaji matibabu na uangalizi zaidi wa madaktari mpaka pale atakapokuwa sawa.
Samahani dokta, tunaweza kwenda kumuona?
Yes, mnaweza kwenda kumwona.
Kaka Tony, samahani, naomba kuongea na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Kiukweli nimekaa hapa muda mrefu sana. Nikafikiria nikaona tumekaa tu tunakula, tunalala, hatufanyi kazi yoyote. Kwa hiyo mimi nimeona tungepata hata kabiashara ambako katatuingizia si pesa, hatuwezi kukuomba kitu chochote kwenye mambo yetu sisi binafsi.
Okay, ni biashara gani labda naweza kufanya?
Wazo la biashara? Yaani wazo la biashara nilokuja nalo hapa kiukweli ni la ice cream. Ice cream na mabarafu. Yaani inalipa hatari. Kwa sisi hapa biashara yetu kwenye mtaji ni vifuko tu, kwa sababu mimaji humu ndani ipo. Tunatumia mimaji hii ya humu ndani. Kwa hiyo tutakuwa tunafunga, tunaweka kwenye friji, mifriji yenyewe iko miwili humu. Haina kazi yoyote. Kwa hiyo tutakuwa tunafunga na ice cream zile ni rangi. Kwa hiyo tukifunga tunauza 100 100. Kakaangu, ni biashara kubwa kwa sababu vile vifuko shilingi 20. Barafu tunauza 100. Hivi tukitoa hiyo shilingi 100 tukiuza hiyo barafu 10 au 50 kwa siku, tuna biashara kubwa hapo kakaangu, tunaingiza hela nyingi. Kwa hiyo nikaona hiyo ndio biashara ambayo itatukwamua sisi kimaisha binafsi, tusikuombeombe vihela vya hapa ndani.
Kwa hiyo kukaa kwako kote hapa, hiyo ndio biashara ambayo umeifikiria?
Hey, hiyo biashara kubwa kakaangu. Sisi huko Uswahilini ndio biashara ambayo inafanya watu wanakula, wanajenga familia ndani, ndio kila kitu. Kwa sisi hapa tunachofanya ni kuandika hapo nje, tunauza mabarafu shilingi 100, ice cream 100, tunaigandisha humu ndani. Inajako. Hatufanyi hata kazi ya kufanya sijui tuanze kutembeza au humu ndani.
Kiukweli hiyo biashara mimi sijaiafiki kabisa. Yaani biashara ya kupata faida shilingi 50,000, 70, 90, sidhani kama ni biashara ya kufanya. Labda ungeniambia ukae na wenzako, mkae mfikirie biashara ya kufanya, pengine tunaweza tukatengeneza milioni 100, 300, 700 kwa mwezi. Pengine naweza nikaweka hisa zangu.
Sawa, mimi nitaenda kukaa na ndugu zangu humo ndani, nitaenda kuwaambia kwamba kaka Tony kaja na wazo, tukae tufikirie tunataka biashara gani ambayo itatukwamua sisi mambo yetu tunayoyataka ili tusimsumbue. Kwa hiyo tuwe na wazo gani? Kwa hiyo tukae sisi tuangalie tunataka nini tufanye ili kituingizie pesa kubwa zaidi.
Yeah, fanya hivyo.
Haya, mimi naenda kuambia sasa hivi.
Mama mkubwa, hii tukio ni la kushangaza sana. Hautaki kulikalia kimya hata kidogo. Mpigie simu kaka, pengine yeye atakuwa amepokea taarifa mbaya, kwa sababu kaka yeye sio chizi. Atoka alipotoka huko aje paje kulilia msiba.
Nilitamani kufanya hivyo, lakini siwezi. Kama alikuwa na shida, mimi ameniona. Hata kama amesikia sijui nimekufa, sijui kuna nini, kwa nini asiniulize kwamba amepata taarifa mbaya eh?
Mama mkubwa, mimi inanipasa niende mjini nikaonane na kaka, niongee naye ili nijue nini ambacho kinamsumbua.
Unapajua sasa anapoishi. We kaa hapa utulie, achana naye. Yaani mimi yule mtoto nimeshamtoa akilini kabisa, najihesabu kuwa sijazaa, na hata kama nilizaa basi nimezaa mtoto akafa, sina mtoto. Nimefanya bidii kubwa sana kumvuta awe karibu na mimi mwanangu. Kila kitu kina faida na hasara. Sasa mimi katika uzazi wangu yule mtoto ndio hasara yangu. Ama kweli wanawake wenzangu wamezaa, mimi nimeambulia kopo la uzazi.
Mama Chi, huyo Machi. Udugu. Kaa. Niambie. Tabia mbaya. Nasikia sikia tu kwa watu Machi karudi, Machi karudi. Nasema watu waongo. Au mtoto umepewa mipesa kwa unajua nitakuomba.
Shoga yangu wewe, kwa pesa gani hizopewa bibi wewe? Na hata kama nikipewa zinasaidia mwenyewe, sijapewa kwa ajili ya kugawa.
Niambie shoga yangu.
We bibie, tuongee yote hapo umeacha kizaazaa. Huyu mwanao kaacha kizaazaa kidogo. Kalitikisa jiji, kautikisa mtaa, kila ukipita nanuka mwanao. Ana mambo mwanao. Lo! Bibie, mtoto watu huko yashamkuta. Hivi ninavyokuambia hivi, kama si leo, hiyo kesho kutwa angekuwa anakufa. Kumbe mwanao alikuwa anapendana nani sijui nani yule nani yule.
Unamzungumzia ukiulizo?
Huyo huyo. Mwanao na mambo.
Ah, kinamuua kisa nini?
Ninachosikitika mimi yule bwana kanywa sumu kisa mwanao kaolewa.
Akome. Tena akome yeye na ukoo wake. Yule bibi kanywa sumu kwa ajili ya akili zake. Wewe unamwona ana akili yule? Kichwa chake chenyewe boksi kile. Pale unapomwona bange yeye, pombe yeye, sijui vidude gani sijui vinaitwa shangaa sijui yeye. Kichwa kitakuwa kiko sawa kile unavyokiona wewe. Yule anataka kujiua kwa ajili ya akili zake mbovu na mibange anayovuta. Haya, tuachane na hayo. Uko hospitali hizo taarifa ulizozipata mzima au kafa?
Mimi nafanya kazi tu kuletewa taarifa. Sio unajua mwenyewe sikai nyumbani. Nikitoka huku naenda huku. Kwa mimi mambo yananikutia hapa hapa.
Yaani mimi naombea afya tu. Yaani yule akipona yule akirudi hapa mtaani atakuja tena kuyazalisha tena mapya. Yaani bora afe. Naombea hata sasa hivi niletewe habari ya msiba.
Haya, usiku mwema bibie, maana ukianza kuongea umalizi.
Haya.
Na umependeza. Tutaona kesho.
Sikutegemea kwa jinsi Chi alivyokuwa anapendana na Kiulizo. Mimi nitegemea kabisa atakuja kuona.
Huyu kayataka mwenyewe. Hawezi akafa kwa ajili ya mwanamke mmoja wakati wanawake huko wamejaa chungu zima. Unakufa kwa ajili ya mwanamke karne hii kweli? Wanawake wote hao barabarani wamejaa. Huu ni upumbavu.
Usiseme hivyo. Wewe hujui mapenzi yanavyouma bwana.
Hapana bana. Mwache afe sasa. Si ametaka mwenyewe kufa, mwache afe.
Naomba mnipishe. Tokeni, tokeni.
Hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia, anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, Dai Kitonga.
Dokta, samahani, vipi hali ya mgonjwa wetu?
Niliwaruhusu mkamwone mgonjwa wenu kwa masharti ya kwamba msizungumze naye chochote. Lakini ninyi mmezungumza na mgonjwa. Mmezungumza naye nini mgonjwa wenu?
Vipi hali yake ni mbaya sana?
Kama mngekuwa mnajali kuhusu hali ya mgonjwa, msingeweza kwenda kinyume na masharti ambayo mimi nimewapatia.
Kwa hiyo Kiulizo amekufa?
Ni nani amewambia kuwa amekufa? Mgonjwa wenu anaendelea vizuri kwa sasa.
Samahani dokta, tunaweza kwenda kumuona?
Hapana, kwa sasa siruhusu mtu yoyote kwenda kumwona mgonjwa. Mnaweza kwenda nyumbani na mkarudi baadaye.
Alichokisema yeye kwamba tukae tufikirie.
Ati mdomo wako na ndio maana nimekuita huku chemba, maana hivyo.
Sawa. Alichokisema yeye ni kwamba atakufungulia biashara wote pale, ila katupa muda tufikirie ni biashara gani tunaweza tukaifanya. Nimekuja kwako mama yangu, nishauri biashara gani tuweze tuifanye.
Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Kuhusu biashara mwanangu haina shida. Ukishaipata pesa katika mkono wako, biashara aina yoyote unaifanya. Mimi ninachokiangalia hapa ni kipaumbele chako kwa kila anachokifanya yule jamaa. Sasa unajua ni nini ufanye ili akupe kipaumbele?
Nachofikiria mimi niwe na nidhamu, niwe na heshima, yani nijishushe kwake ili aweze kuniamini.
We chizi kweli wewe. Kuna watu wanazaa watoto, mimi nimezaa kokoto. Haya, wewe unaileta nidhamu pale upo darasani? Eh? Acha utaila. Hapa lazima kuna kitu tunatakiwa tukifanye ili tuipate hiyo nafasi. Mpo wengi pale.
Kuliko wenzetu.
Kunoga.
Chemba squad haziishi.
Na wewe tafuta Temke Family.
Ama unataka kutuzia ile banda?
Sasa hii kuna banda gani hapa? Hili jumba gofu.
Mbona tunakaa kama gofu? Tunaona tunasirika.
Msilatele ndalake utafikiri bimkoa. Ana yake pale. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio, ushikilie ulipopashika. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa toka hapa naye nyami nyami nenda kawaambie. Maana uchelewe ulianza kujipa sifa mapema kabla ya cheo.
Asi naongea na wewe mwenzangu, wewe hata usikii wewe. Kuniambia mimi bwana wewe. Mwangalie kwanza mtoto mdogo kazi ya umalaya tu. Na ndio maana sura inakuparama mtoto wewe kwa ajili ya kutembea na mibaba. He, mtizame kwanza. Mtoto mdogo kazi ya umalaya kuoga.
Kwa ina maana
Je, uli kama kitu gani?
Ah, wewe bwana unatembea na baba yako. Mimi nikienda kutembea na kuhusu nini? Si ukatembea na wewe? Wewe mama mtu mzima usokali ya kwako na kali ya watu wewe kitakulamba.
Wewe leo hii ndo akunijibisha mie? Mtoto wangu nilokuchambisha mimi kwa mkono wangu leo unanijibisha wewe? Unapata wapi wewe ujasiri wa kunijibisha wewe?
Wewe mtoto jeuri wewe. Hayo majibu ungenijibu mimi, mama yako angekukuta monchwari, nyambafu mkubwa.
Ongea wewe dada. Dada semaga wewe. Maana mimi nikisema naonekana na mdomo humu ndani.
Maneno kwa kumjaza mtoto huyu wote mnamshambulia kulikoni?
Mtoto wako malaya huyu mtoto. Achana na ujeuri alionao. Lakini mtoto malaya huyu. Mtoto kazi yake huyu kutembea na mibaba mizee mizima.
Watu wazima hao wewe baba zako. Tuanzie hapo kwanza. Watu wazima hao baba zako. Kwa hiyo watu wazima hao unaona watembea nao ndio mjazi mmoja huko. Huyu anasema, huyu anasema kwa sababu gani lakini?
Kumbe kesi ya ngedere kumpelekea nyani. Sikujua mwali wangu. Kumbe na wewe umo. Mtoto wako jeuri, tunamfunza huyu mtoto lakini hasikii. Kumbe naona unampendelea. Laiti ningelijua kama unampendelea mwanao kwa haya mambo ya umalaya anayofanya. Dada, mdomo wangu ningeufunga.
Huyu mwanangu katoka katika uvungu wangu. Unasema nini sasa? Tangu niko chooni nasikia huyu kamrushia, huyu kamrushia hii. Kitu gani jamani? Mbona nyumba hii hatuishi vituko na visa? Hii yote hii kwa kuwa nimezaa toto toto. Mwanangu, hizi ndo hasadi. Ukisikia hasadi duniani ndo hizi. Mtoto mwenyewe ndo huyu huyu kama roho, lakini mmemwandama mpaka mnamkausha.
Bibi, eh? Alikukataza kuongeza mtoto mwingine nani? Yaani nyumba imekuwa utafikiri mahakama mkazi Kisutu. Kesi kila siku haziishi. Kitu gani jamani?
Nimewachoka. Elia nyie mlozaa.
Tumechokana. Sio umechoka, tumechokana humu ndani. Akiishi kila kitu, yani alikibua. Jua haliishi humu ndani bila kutokea lolote. Mwanangu, ehe, watizame hawa. Si watu, hali niko hai. Kesho nakushukuru umefumba macho. Jiangalie una ndugu.
Si watu, si ndio jina langu.
Una ndugu.
Unajua si watu hicho kirefu chake. Si ndio kikatisho chake. Kama si watu si muende porini mkaishi na wanyama.
Karibu.
Oh, habari yako jirani?
Salama kabisa jirani.
Vipi Uncle Raji naye anaendeleaje?
Rafiki yako Raji anaendelea vizuri kabisa na kaenda shule.
Safi sana jirani. Sasa nimekuletea zawadi kidogo. Nimeleta unga, kuna mchele, lakini pia nimeona nikuletee na pesa kidogo ili uweze kujikimu kwenye mahitaji madogo madogo.
Nashukuru sana jirani yangu. Mchungaji wangu wa kiroho kanisani amenikataza nisipokee misaada yoyote. Nashukuru sana jirani yangu.
Yaani unamaanisha nini jirani? Kwa hiyo msaada wangu ndio unanitesa, si ndio?
Hapana, hivi vitu unaweza ukavitumia hata nyumbani.
Usiseme hivyo jirani. Yaani nimeshindwa kusaidia watu wangapi mpaka nikaona nije kusaidia wewe jirani. Kwa sababu najua wewe ni mjane na hauna mwanaume. Sasa kwa nini unakataa msaada wangu? Ina maana mimi najipendekeza, si ndio? Ash, nimekumind sana jirani. Tena nimekumind sana. Hauwezi kukataa msaada wangu. Yaani maana yake hiyo ni dharau kubwa sana. Yaani sijui niseme nini. Mabuga, sijui kwamba amenidharau kiasi gani jirani. Mara nyingi huwa namsaidia. Leo hii anakataa msaada wangu kwa sababu gani? Ash, yani sijapenda kabisa jirani. Yaani beba peleka kwenye gari.
Jirani, kwani umekuwa kama mbogo sasa?
Sikutegemea kama utafanya vitu kama hivyo.
Nilikuwa na ndoto na wewe ndani, mikono yangu mitupu, moyo wa dhahabu. Uliniacha kwa yule mwenye pesa nyingi, lakini moyo wangu hawezi kubadili. Nasema pole kwa yote nilikosa. Najua mapenzi hayawezi kununuliwa. Siku moja takuwa sote, hata kama leo ni ngumu kwa wote. Nitaamka, nitapambana hadi tufike mahali panafaa. Siku moja takuwa sote, hata kama leo ni ngumu kwa wote. Nitaamka, nitapambana hadi tufike mahali panafaa. Ulivaa harusi, moyo wangu ukavunjika. Tajiri kakupa kile mimi sikutoa, lakini bado naomba usinisahau, moyo wangu wa kweli.